Hi guys, karibuni tena. Leo nitakwenda kuonyesha clip fupi sana ambayo itakwenda kukuonyesha wewe ambayo ulikuwa labda hujui style gani ambazo ni rahisi unaweza ukamfanyia mteja wako ama unaweza ukafanya kwako wewe mwenyewe kichwani. Ni style hii hapa. Kwa wale wavivu wa kusuka, unaweza ukaifanya, ni rahisi na inatumia gharama chache. Kama una kipande chako cha weaving kimebaki, unaweza ukatumia vipande vitatu ama vinne tu kushonea na ikapendeza. Kwa hiyo kama inavyoonekana ni extension ambayo tutakwenda kuunganisha weaving pamoja na rasta. Kama mnavyoona huko nyuma, utasuka vyovyote vile utakavyopenda. Sisi mteja wetu alikuwa hapendi kukaa chini kwa muda mrefu, tulisuka tu nywele moja hivyo. Na hapa upande wa kushoto utaacha nywele nyingi ambazo utakata fungu, utaziacha nyingi upande wako kushoto. Alafu huku upande wa kulia utasuka nywele kadhaa kama unavyoona hapa tumesuka tu mistari miwili pamoja na nyuma. Jinsi ya kukata hizi tulishaonyeshana kwenye station ambayo tuliunganisha na rasta katika video zetu ambazo zimepita, lakini leo tutakwenda kushonea weaving. Kwa tutakwenda kuonyesha kiclip tu kidogo style hii fupi jinsi ya kuitengeneza. Yes, kama mnavyoona hapo, na mteja atachagua mwenyewe nini kile ambacho atakuwa anapenda. Akipenda kushonea hiyo weaving au atapenda kuweka extension ya rasta, lakini kwa leo sisi mteja wetu amechagua kuwekea hiyo weaving. Yes, na hapo ni muonekano baada ya kuishonea. Jinsi ya kushonea weaving jamani, darasa letu lilishapita lilionekana humu. Kwa hiyo utakwenda tu kushonea weaving yako na nywele tulizozungumzia zinabaki, nafikiri zinaonekana hapo. Baada ya kumaliza kushonea, kuseti kila kitu, utakwenda kuchana. Yes, unaona baada ya kupasua ni ngumu mtu kuelewa kwamba hiyo nywele umeshonea ama umefanya, sababu nywele zilikuwa zimebaki ni nyingi. Kwa hiyo mtu kwa haraka haraka akiangalia anaona kama ni nywele yako, na ni muhimu pia ukachagua weaving ambayo inafanana na nywele yako ili kuleta uhalisia wa nywele yako. Kwa muonekano wa mwisho unakuwa kama hivyo. Kwa wale ambao hawapendi kusuka, wale ambao wanapenda vitu vyepesi, kwa sababu weaving inakuwa ni chache. Hii weaving sio ile ambayo iko kamili. Na weaving ambayo tulitumia hapo inaitwa Daniela, ni nzuri, unaweza ukachana, ukaamka asubuhi ukachana, haihitaji kuweka jeli na unakuwa uko natural kabisa, ni mtu anaona kama nywele yako. Kwa leo nimeandalia kitu kama hicho, niseme nawapenda sana. Kwaherini.